Warahmatullahi wabarakatuh. Enyi ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mliokuwa radhiyatan mardhiya, mlioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kisha mkaridhia. Enyi waja wa Allah, naomba mshikamane na nyiradi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo ukombozi wa maisha yako, ndiyo ukombozi wa kila jambo lako. Mimi nawatakia kheri ya Ijumaa ya leo insha Allah, barakallahu fik. Isipokuwa enyi Waislamu wenzangu, ni kuambieni ya kwamba hakuna jambo la kheri kama kufunzana vitu vya kumuhusu Allahu subhanahu wa ta'ala. Mimi leo nataka niwaelekeze baadhi ya dua katika hii nyakati. Sisi tupo ndani katika mitihani mizito sana, bimaana kuna majini, kuna mashetani, hawa wote ni maadui zetu katika ulimwengu. Hivyo ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, ila hususan kwa wale Waislamu, kwa sababu maneno haya yatawahusu Waislamu peke yao. Kulingana na vipi hao Waislamu ni watu ambao kwamba haya maneno tutakayotamka anaweza kutaja Muislamu aliyesoma, kwa sababu kwa wengine bimaana sidhani kama watakuwa wataweza kuyatamka, ila ukiweza hewa Allah tumia, lakini hususan kwa wale ambao wanahusiana na dini yao ya Uislamu. Naomba tufanye hivi. Kuna maneno ya kusema kila siku kwa ajili ya kuondoshewa maradhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba ukiona unaogopa kuvamiwa na majambo au kuzongwa na majambo, mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ikfinihim bima shita, Allahumma ikfinihim bima shita. Hii ni dua adhim. Lakini alikadhalika vile vile ukamwona mja ambaye labda ni mchawi, lakini ukaona muogopa kupita karibu yake au kukaa naye, ukaogopa atakudhuru, basi tunaambiwa sema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba tosha yako wewe ni Allah tabaraka wa taala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Enyi Waislamu, shikamaneni na hayo mambo, Allah atawakinga, hakuna mchawi wala jini atakayeweza kuwadhuru. Allahumma ikfinihim bima shita, watakiwa ufanyaje? Allah kuepushie shari zao, kisha hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukimwona mbaya, aidha ni adui yako au ni mchawi au ni mtu ambaye ana vitisho, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lakini Allahumma ikfinihim bima shita, fanya kama uradi wako. Barakallahu fika, Allah atakunufaisha.